Tumeona mkurugenzi ameweka nyimbo ya Ibraah pale na inafanya vizuri, kila mtu copy and paste, tunaipiga vizuri kabisa.
Copy and paste. Tena baada ya kupostiwa, ndugu yangu, naona copy and paste imekuwa hatari.
Imeenda viral.
Imekuwa hatari.
Nataka sasa nikuulize kwa upande wako, wewe unasemaje? Msanii mnafikiri anaweza kaleta potential yote kwenye WCB?
Kwanza kufahamishe, lengo ni kusaidia vijana na vijana ambao waje kuwa
Mm. Mm. Mm.
Mm.
binadamu ni katika binadamu.
Mm. Mm.
Wakue
Diamond, hii ni maneno yangu ya mwanzo, wafanye jambo kwa miamko.
Mm. Mm. Mm.
Mimi nakwambia, ushaona Diamond hata siku moja ameshai labda mtu amegombana na mtu afu yeye akataka amtumie yule mtu labda kupata kitu. Ushakuonaga hicho kitu kwa Diamond?
Mm. Mm.
Ushakuona?
Mm.
Yaani kwamba mfano, yani mfano labda Diamond amegombana na labda mfano labda Jux labda amegombana labda na mfano yule mwanamke wake nani ule mwanzo ule.
Mm. Mm.
wa mwanzo Karen.
Nani Karen, Karen, Karen.
Alafu Diamond labda ndo sababu kwa Jux apitie pale kwa mwanamke.
Eh, hapana.
Ushakuona hivyo vitu kwa Diamond? Never. Diamond sote ni mtu ambaye yeye hakurupuki mambo yake na afati kiki ili awe, yani yeye anatengeneza yeye.
Mm.
Mm.
Sasa anatengeneza yeye ndio nyinyi mje mvamie sasa, mfanyaje mpite nayo.
Mpitie.
Yeye nguvu aliyokuwa nayo haiwezi kwa sababu ya kwenda kuchukua mtu sehemu nyingine.
Mm.
Sasa yeye labda watu wake wakitoka sasa ndio wao wavamie wapite nao.
Mm.
Shafa mzuri, hakuna plani hiyo wala hakuna dhamira hiyo wala hakuna malengo hayo.
Mm. Ndio. Mm.
Diamond anasaini wapya kabisa akachukua, ambao wanajua hawa atatia nguvu yake wafanyaje wafikie mbali.
Mm. Okay. Mm.
Yule kishasaidiwa kiasi chake.
Mm.
Sha nzuri, sio kila msaada lazima uwe mkubwa.
Mm.
Sha nzuri ndio asema ataishukuru kwa kidogo, Mungu atampa,
Mm. Atampa.
Kikubwa.
kasaidiwa kwa uwezo wake.
Mm.
Sasa kichobaki pale ni yeye tu kutia nguvu yake kufika mbali zaidi.
Mm. Mm.